Maafisa wa polisi nchini Uganda wamemkamata mwanamke mmoja aliyekuwa akivuka mpaka wa nchi hiyo kutokea nchini Kongo akiwa amebeba vipodozi haramu alivyokuwa amevifungasha na kuvivalisha kwenye nguo ya mtoto ambayo ileta uhalisia wa mtoto mdogo. Kufuatia taarifa iliyotolewa na mamlaka ya mapato nchini Uganda, URA, imesema kuwa kwa muonekano wa kawaida yeyote angemwona mwanamke yule angehisi mara moja kambeba mwanaye mgongoni, lakini kiuhalisia siyo kweli, na kwamba mbinu ya namna hiyo wamekwisha igundua, hivyo si rahisi kwa wasafirishaji wa vipodozi bandia wakapita salama nchini humo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamishna wa bidhaa nchini Uganda, Dickson Kateshumbwa, bidhaa hizo zilikuwa zimepakiwa vyema katika nguo za mtoto ili kuonekana kama ni mtoto wa ukweli. Mtoto gushi alipandishwa kwenye gari na kutoka Kongo katika kituo cha mpaka wa Mpondwe, na baadaye iligundulika mtoto huyo ni mwanasesere aliyekuwa amesakamiwa vipodozi haramu, na baadhi ya walanguzi waliendelea kushangazwa. Serikali ya Uganda ilipiga marufuku vipodozi hivyo tangu mwaka 2016 sababu ya kuwa na viwango vya madini ya zebaki na hydroquinone, ambapo utafiti kadhaa umefichua kuwa vina madhara kwa afya. Pia idara ya ubora wa bidhaa KEBS iliorodhesha baadhi ya mafuta na bidhaa za urembo ambazo zilikosa kutimiza masharti ya ubora mnamo Novemba 2019.